وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى: ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. Leo tuko aya ya 17 katika Surati Tauba, na hii aya ndio kiini cha Surati Tauba. Lengo kubwa la Surati Tauba ni kuwatoa mushrikina ndani ya Jaziratul Arab, kwamba hawawezi kuwa wao watakuwa ndio wenye kuiendesha ile nchi. La yajtamiu dinani fi Jaziratul Arab, dini mbili haziwezi kuwa pamoja. Ndio Mtume akaambiwa kwamba he has to clean the place kabla yeye hajaenda hija. Alipoingia Fathi Makka mwaka wa 8, ilikuwa ni kuondoa masanamu, lakini yale mambo yalikuwa bado ikaliko na hawakulazimishwa, wakawa watu waingia wenyewe kwenye Uislamu na wengine bado wako kwenye ukafiri, na wakawa wako msikitini pale pale kama kawaida. Jana nilituelezea kile kisa cha kuwa wana baraza yao pale, huketi wakazungumza biashara, huketi ukazungumzwa mambo, kila aina ya mambo. Sasa Mwenyezi Mungu, lengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni pale mahali patakasike, pasiwe ni mahali ambapo kwamba watu watafanya uchafu. Akamtuma Saidina Ali kwanza, akamtuma Saidina Abubakar, kisha akamtuma Saidina Ali yaumun nahri, siku ya sikukuu, mwaka wa 9. Saidina Ali akaenda akaitoa message kwamba hakuna tena ruhusa, mushriki yoyote hawezi kufanya hija na sisi, mutoke, kisha musije kwenye Masjid al-Haram. Innamal mushrikuna najas, nyinyi ni najisi, keep off.
Kisha wasije pia kuingia katika tawafu na huku tuputupu. Ilikuwa ni mila na dasturi. Ukiona sasa watu wafanya hivyo ni zile zile tashabahat kulubuhum. Kuna makafiri sehemu za Europe huenda garden wakavua nguo wakaketi tupu tupu, wao na watoto wao na wake zao, kila mmoja ungia. Hiyo yaitwa nude garden. Hawakuanza wao, walianza Makureishi. Walikuwa wakija kwenye Alkaaba, it was a sacred move ya kuketi tupu. Kisha wakaenea ulimwengu mzima, ikawa zile nguo za wapatabu, watavaa nguo nusu uchi nusu, na watoto wetu na waigiza. Makafiri mpaka leo wenda uchi, na makafiri hawa hawa walikuweko Maka wakitufu uchi. Mtume akamwambia hakuna, mimi siwezi kuingia mahali watu watufu nyumba ya Mwenyezi Mungu watu waketi uchi, hakuna. Mimi next year mimi ndo na perform hajj, sitaki kuona mtu uchi, sitaki kumuona kafiri, sitaki kuona kila aina ya uchafu. Ndo sura yenyewe, lengo ilikuwa ni hilo. Kisha hapa Mwenyezi Mungu asema ma kana lilmushrikina. Hii ma saa nyingine inakuja ya nafia, saa nyingine inakuja ni ismu mausuli. Hapa ni ya nafia, ya kataa. Ma kana, hakuwa wala hatokuwa washirikina an yaamuru masajid Allah, wataamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu. Mvireje nyumba ya Mwenyezi Mungu itatengenezwa au itaamrishwa, itaamirishwa. Inakuja kwa kina aina ya muda. Leo tunaziona applications za computers ambazo za control nidhamu ya msikiti. Saa ngapi watu watufu, saa ngapi wapunguzwe, saa ngapi wafanye hivi. Wajua binadamu mkuwa kama traffic light, waangaliwa pap, sasa hivi mtafunga milango watu wasitufu, tutafanya nini? Watu wenye ihramu wawe wapite ndia hii, wasiokuwa na ihramu. Hizi ni njama ambazo kwamba wenye kutengeneza si wao, hawajui kama wao. Wenye kutengeneza application hizo ni hao hao, innamal mushrikuna najas. Ma kana lilmushrikina an ya'muru, hawakuwa mushrikina kwamba wao wataamirisha masajid Allah. Misikiti yataka kuangaliwa, misikiti yataka kupelekwa. Walikikaa pale wakiwa wao wanadhifisha, ikawa wao wawapa watu wale mahujaji wanaokuja, wanawapa maji ya Zamzam yale, wanawatekea, wanawapa nini. In the face value waona vitu vizuri, there is nothing wrong kuona kitu cha sawa sawa tu, lakini mabda yake yule, wezi kuendesha msikiti wa Mwenyezi Mungu wewe ambapo kwamba wewe mwenyewe huamini Mungu.
Mabda ni kwamba wewe kwanza uamini Mungu, kisha usimamie mambo ya Mungu. Walikuwa wakiketi wakizungumza, wakiangalia namna ya kufanya biashara, namna gani mwaka jana tulipata hivi, wakafanya postmortem ya haji zilizopita. Mwenyezi Mungu ambaye la ma kana lilmushrikina an yamuru masajid Allah, hakuna, kwa sababu mushrik ni najis. Najis maanawiyan wa hisiyan, fikra zake ni mbovu, maono yake ni maovu, hawezi fikiri ndiye mzuri kwa Muislamu maadamu yeye ni mushrik. Na hiyo shahidina ala anfusihim, wameshuhudilia juu ya nafsi zao, wameshuhudilia kwa maneno, wameshuhudia kwa vitendo, wameshuhudia kwenye attitude zao. Wameshuhudia nini? Wameshuhudia bilkufri, kwa ule ukafiri, kule kukanusha. Kafiri yoyote akanusha, kuna ahadi ambayo kwamba yule kafiri huitukua, na kila mtu alitukua ahadi hiyo. Mwenyezi Mungu alipoumba binadamu wote alichukua roho zote. Sote hapa tulikuweko siku hiyo. Mwenyezi Mungu akaziambia, wa idha khadha rabbuka min bani adama, alipowatukua nyinyi akawatoa kutoka katika mtulinga wa Nabii Allahi Adam, min dhuhurihim dhurriyatahum, kwenye mitulinga yake Adam akatoa vizazi vote, akawaambia alastu birabbikum, mimi si Mola wenu? Qalu bala shahidna, watu wote wakasema shahidna, tumeshuhudia. Antakulu yawm alqiyama, tutasema siku ya kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, sisi tulighafilika na ile ahadi tulioitukua mbele ya Mwenyezi Mungu. Au takulu, au atasema inma ashraka abauna, wazee wetu wametutia kwenye ukafiri, min qablu wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, kisha tukatoka tukatoa na vizazi vingine baada yao. Afatuhlikuna, basi watuangamiza wale makafiri watakao kumwambia Mwenyezi Mungu, bima fa'ala almubtiluna, kwa wale waliofanya wale waliobatilisha. Takuwa watu kulaumiana, utamlaumu wazazi na wazazi talaumu wazazi. Ilipoteremka aya hii, kuna bedui mmoja alimuuliza Sayyidina Ali, wewe wakumbuka siku ile? Akamwambia mimi nakumbuka. Akamwambia mimi sikumbuki, waweza nikumbusha? Sayyidina Ali akamwambia nitakukumbusha. Sayyidina Ali akamwambia, ukilala wewe, unapolala ukaota ndoto, ile ndoto waweza kuikumbuka kwenye usingizi? Wewe unalala saa 2 ya usiku, ukaota saa 3 ya usiku, ukaota kitu fulani. Ikifikia saa 6 za usiku wewe unalala, waikumbuka ile ndoto? Akamwambia sikumbuki. Huikumbuka wakati gani? Pale niamkapo pale. Ah, jana naota kadha kadha kadha. Basi Sayyidina Ali akamwambia annasu niyamun, watu wamelala. Idha matu intabahu, wakifa hushunuka, ile reality wataiona pale. Ukifa pale papu uoneshwa papu, utatu fakashafna anka ghitaaka, mato yako huwa makali sana, ukaona reality yote kutoka mwanzo wa kiyama, kutoka mwanzo wa kuumbwa watu Mpaka kufa kwako. Ina second ukaona mambo mengi. Kama mtu kwenye sinema uoneshwa ile tela, ile sinema ukaonesha tap, basi na wewe utaoneshwa pap ile. Fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid, mato yako yatakuwa makali. Ndio pale ukifa mtu mfunge mato pesi pesi, huyaona mambo yote, ile reality utaiona yote. Basi pale wakati ule Mwenyezi Mungu aliwaambia binadamu wote, sisi tukasema balaa. Wewe ukaona papu unainukia, papu umetoka ni Muislamu, yule ametoka ni kafiri, yule ametoka ni kafiri kisha akasilimu, alikataa kisha akasujudu. Wengine walisujudu wakarudi, kwamba wale walikuwa watakuwa murtad. Hii ndio ahadi ya kwanza binadamu. Na Makureishi Mwenyezi Mungu awakumbusha, nyinyi mlitukua ahadi, kisha na nyinyi mkaja mkayaona haya masanamu ndio waungu, mkasema ma na'buduhum illa liyukaribuna ila Allahi zulfa. Sisi hatuyabudu haya, sisi hatupeleka kwa Mungu. Mungu gani huyo wa kupelekwa na masanamu? Msikiti ni mahali, ni buqatun fil ardhi, hakusudihi chochote isipokuwa kusujudiwa. Na hii alipewa mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dini nyingine si kama Waislamu. Dini nyingine wana mahali watakwenda kuabudu, hawezi kuabudu mahali pengine pote. Sinagogo watakwenda kwenye sinagogo, wengine watakwenda kwenye makanisa, wengine kwenye mahekalu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema utitu khamsan, mimi nimepewa vitu vitano, lam yuta, hakupewa mtu mwingine, ahadun qabli, kabla yangu mimi. Mimi nimepewa neema moja, nusirtu birru'bi masirata shahr, nimenusuriwa na kitu chaitwa uoga. Watu wataweza kwenda masirata shahr, mwezi, mwendo wa mwezi mzima. Mtu ata hitchhike from Saudi Arabia to Yemen, from anywhere. Watu wa zamani walikuwa hawawezi. Waja'altu li, nikajaliwa mimi al-ardh, ardhi nzima, masjidan, mahali popote ni msikiti. Tena watahuran, ni tahara. Wewe uko mahali popote utainuka utaswali. Uko kwenye mall, uko sinema, uko barabarani, uko kwenye mahali popote. Ushasikia mwadhini papu, utaandika mswala wako utaswali. Wala mtu asione haya kwa kuwa ataswali amsujudia Mola wake, ataonekana ni mpumbavu. Watu wengine huona itakuwaje bwana, au excuse itolewayo bwana, itaswaliwa vipi na watu tele fujo hapa na nini, hakuna. Au utaswali vipi wanawake wapita, hakuna chochote cha kuweza kuzuia wewe usiswali.
Nguo zangu si tahara. Swali na nguo najisi kisha utalipa, lakini usiate swala wakati ukakupita. Wewe una control ya time. Je, ukifa utamwambia nini Mola wako? Utaswali na nguo ni tahara, si tahara, kisha utalipa, lakini usiate wakati ukatoka. Au utatayamam, huna udhu, utatayamam. Msikiti ni kitu kikubwa sana. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan, nyumba ya kwanza ilojengewa watu ni ile iliyoko Makka. Lalladhi bibakkata, Bakka ni Makka, tena mubarakan, nyumba yenye baraka. Kisha si tu wahudan, ni ongofu lilalamina. Mtu akipata nafasi ya kwenda kule, iwe saa zote yeye atufu, amuona yule alarusatu sauda mbele yake, moyo wako unakuwa vingine kabisa. Kisha ukimaliza uswali rakateni, uwe ukimwangalia tu. Ile kuiangalia ile Alkaaba ni ibada, ni mahali ambapo kwamba watu wote waelekea ile Alkaaba. Kuna watu waelekea hivi, kuna watu waelekea hivi, kuna watu waelekea kutoka south, wengine kutoka north, watu wote waelekea hivyo, waelekeana, waelekea Alkaaba, na ulimwengu mzima waelekea Alkaaba. Je, aliyojenga ni Ibrahimu au ni Nabii Allahi Adam? Si Ibrahimu wala si Adam, ni kabla ya binadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema inna awwala baitin udhiya linnasi, imejengewa watu kabla watu hawajaja. Ikiwa kitu kimejengewa watu, kwa kuwa wale watu kabla hawajaja watakiona kile kitu. Na pale si ile Alkaaba nafsi yake, ni sehemu ile ardhi yenyewe pale ambao ni cube, ile ardhi pale ndio udhiya linasi, malaika walikuja wakaijenga, ikatokea floods, tufani zile zikamaliza neno, lakini ile nafsi iko pale. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wa idh bawwa'na li Ibrahima, tulipoidhihirisha na tukaweka mipaka kwa Ibrahim, kamuonesha haddadna, adhaharana wa haddadna, tukamdhihirishia Ibrahim mipaka, biko ni ya hapa na biko ni ya kule na ya kule na ya kule, akaja akaijenga Ibrahim. Wa li Ibrahima. Kwa hivyo ili ipate kuijengwa inuke makana albeiti, na lengo Ibrahim asema ala an la tushrika bi, ile sishirikishwe. Ndio Mwenyezi Mungu katika sura Baraa asema ma kana lilmushrikina, haikuwa kwa mushrikina, sio lengo ya nyumba hii. Huyu Mtume Muhammad amekuja kuileta legacy ya babake Ibrahim kwamba ni hanifa musliman wa ma kana minal mushrikin. Hakuwa Ibrahimu ni Katika mushrik. Ibrahim amezaa watoto wengi. Kwa upande wa Waarabu Ismail, kule kwa Yakubu kazaa wote Mayahudi. Yakubu akazaa, akamzaa Yusuf, Yusuf akazaa, akaenda akaja mpaka mitume yote, kina Suleimani, kina Zakaria, kina nani, kina mpaka Nabii Musa, mpaka Nabii Isa, wote. Lakini hakuna alioifanya kazi ya babu yake isipokuwa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo aliyotukua lile jukumu akaifanya ile haram ikatikisika, haram ikaondoka ushirikina wote, akandoa masanamu, ikawa watu wamwabudu Mwenyezi Mungu ilahan wahidan, na akaweka kitu conventional. Manake Ibrahim aliambiwa waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan, waadhin fi nnasi, akamwambia ya Rabbi, niwaambie watu kwenye jangwa hili hakuna hata mitandao, hakuna TikTok, hakuna nini, hakuna nini. Ambia wewe mwenye, mimi ndo mwenye kusikilizisha watu, waite wewe. Na mpaka leo watu wenda kila mwaka, hawapungui bali uzidi, na hakuna hata mwaka mmoja basi leo mara hii tu postpone. Hakuna cha kupospondiwa. Ikishikilia Ramadhani ndio zaidi, hububujika watu wakaongotoka kila sehemu ulimwenguni. Hakuna Mwamerika hawezi kufanya kitu kama hichi. Alifanya World Cup, hakuna alokwenda, wakatoa kila aina ya ofa za tikiti na nini. Huku hakuna ofa ya tikiti, utatoa na wendao ni maskini wengi. Mwenyezi Mungu ashasema, mwambia waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan, watakuja watu kwa miguu, kwa farasi, kwa ngamia, kwa mandege, wote watakuja, na watu wote waelekea pale. Fa aina tuwalu fathamma. Kwa nini waelekea pale? Kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa nini basi Mungu huyu ambaye atakuabudiwa awe watu watakaa pale wamshirikishe? Hakuna kitu kama hicho. Innamal mushrikuna najas fala yaqrabu almasjid alharam, hawasikurubie kabisa. Wa in khiftum aila, iki nyinyi mwaogopa ni mtapata umaskini kwa sababu ya biashara hao matajiri. Hakuna. Ile imekuwa ile Alkaaba ndio source of income. Lau kama kukatokea jambo lolote, hakuna kitu ambacho kwamba kitasurvive kwa ile nchi ini isipokuwa ni ile Alkaaba. Alkaaba ndio kila kitu. Falyabudu rabba hadha albayt, muabuduni huyu Mola, alladhi at'amahum min ju'in, yule ndo awaletea pesa. Ibrahim aliomba akaombea, ya Rabbi wajalie watu warzuqa lahum min athamarat, waruzuku wapate matunda. Matunda gani? Matunda ni maembe, matunda ni ndizi, matunda ni pepeta, matunda ni pesa. Muta control economy ya pesa, Mutapata matunda aina yoyote yatokayo, kila alonacho ulimwenguni watu watapeleka. Ni kwa sababu ya ile nyumba. Falyabudu rabb hadha albayt. Ndo Mungu akasema mubarakan, hii nyumba ina baraka. Kisha wahudan, na uongofu. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Allahu nuru samawati wal ardhi. Mwenyezi Mungu ndiyo nuru ya mbingu na ardhi. Kuna vitu ambavyo kwamba twaviona Mwenyezi Mungu amepaja kwamba ndio maumbile, ndio maisha yetu, kama jua. Jua latoka, kwapatikana mimea, kwapatikana hivi photosynthesis. Jua lenyewe kutoka mara likapungua, sehemu nyingine kuna jua, sehemu nyingine hakuna jua, sehemu nyingine jua ni kali, sehemu nyingine yote ndio uhai. Na Mwenyezi Mungu yeye ni uhai, nuru samawati wal ardhi, yeye ndiye nuru ya mbingu na ardhi. Nuru yenyewe ni ile hukutia wewe akakuongoa, akakuonesha ndia ya sawa. Nyumba ya Mwenyezi Mungu ni mahali patakatifu hapa. Ndio Mtume alikuwa idha hazabahu amrun badara ila salah, alikimbilia kwenye kuswali. Ukiswali wewe uko na mwelekea Mwenyezi Mungu, una shida yoyote wewe swali. Yuko mmoja Imam Abu Shujaa, huyu alitunga kitabu chaitwa twasomesha sisi misikitini, chaitwa Al-Ghaya wa Takriba. Aliishi miaka 160, ana kila kitu intact, bongo lake, mato yake, miguu yake. Huyu bwana ilikuwa, wakamuuliza wanafunzi yake, una siri gani wewe? Asema, mimi kila nikitoka nyumbani nitaswali rakateni, nitasoma Qur'ani kisha nitoke. Nikiingia nyumbani nitaswali rakateni, nisome Qur'ani, kisha nianze kama ni masomo mengine, ni madarasa, ni hivi ni hivi, lakini kuswali na kusoma Qur'ani. Ukisha kumtumikia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akwambia ukiswali wewe, jua wewe umemwatia mambo yako Mwenyezi Mungu, wa ufawidhu amri ila Allah. Na si mahali pa kuzungumza. Msikiti si mahali pa kuweka ukaleta gumzo la TikTok zote ulizoziangalia wazileta msikitini, au magazeti yote uliyosema, yale uliyoyaona, yale ya hata huko konde. Ukiingia ndani wewe uko na Mungu tu, wewe uko na Mungu tu. Msabih Mola wako, soma Qur'ani, toma nyurat. Masala ya kuleta gazeti au kuzungumza mazungumzo ya kidunia, basi wewe utazichoma hasanati zako zote. Yale uliyotuma kwa Mwenyezi Mungu huko nje utakuja kuyateketeza ndani ya msikiti. Msikiti si mahali pa kuzungumzwa, ni mahali pa kumwelekea Mwenyezi Mungu. Fi buyutin adhina Allahu an turfaa, Fi buyutin, katika nyumba, adhina Allahu, alotoa ruhusa Mwenyezi Mungu, anturfaa, atakaswa apandishwe jina lake mbele nino, kwa kuleta adhkari. Watu walete adhkari pamoja, watu walete adhkari mbalimbali saa zote. We na wewe ukiwa ukiingia msikitini wahesabiwa uko kwenye swala mpaka utoke msikitini, na malaika huwa wakizunguka wakiwaambia Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu warhamu, mghifirie dhambi zake ya Rabbi, mrahamu huyu mja wako. Kwa hivyo alkalamu fil masjid taakulu alhasanat kama taakulu alhatabu an-nar, kama kuni zinavyokula moto. Twachoma amali zetu sisi kwa kutukulia mahali kama hapa. Na watu wengine yasikitisha, wako kwenye misikiti, kwenye mimbar ya Mtume. Hii mimbar sababu yaitwa mimbar Rasul. Mtu apande hapa awe atamtukana mmoja katika ratibu ambapo kwamba hasikizani naye, akiinuka ampige vijembe tu, au umtukane mtu mwingine au Waislamu wengine. Mtume wa misikiti kwenye ndia, baadhi msikiti atakao kuvuta watu. Manafiki walijenga msikiti ukiitwa Masjidun Dhirar, wajenga msikiti. Sasa wakawa swali pale, wafanya hivyo kama hii kama kawaida. Mwenyezi Mungu akamwambia katika surati Tauba, tutakuja kwenye aya yake. Mungu akamwambia ule ni msikiti Masjidun Dhirar wa tafriqan baina almu'minina wa irsadan liman haraba Allah. Uchome haufai ule, kazi yake kuwagawanya Waislamu. Na ndio misikiti yetu imekuwa kugawanya watu, badala ya watu kuweka kitu kimoja, kuwavuta kitu kimoja. Hata kama mtu amekosa au kwamba wewe hukubaliani na fikra yake ile, huna haja ya kuketi ukamkosoa yule mtu mbele ya umma. Basi watu hao wakaambiwa habitat amaluhum, amali zao zote zitapomoka. Hakuna wema ambao kwamba utaambatana na ukafiri, na wema wowote ambao hukufanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakurejeshea zote. Atatoka mtu atafufuliwa, atamwambia ya Rabbi, lakini mimi nimepigana jihadi. Akaambia wewe ulipigana kwa sababu ulikuwa unataka uambiwe kwamba wewe ni shujaa, uliambiwa wewe ni shujaa na watu wakakukongowea. Lakini mimi nikitoa zaka, nikisaidia maskini. Kaambia ulitoa kwa sababu ujulikane kwamba watoa, na ulitaka upate hilo ukalipata, watu wakakwambia, ukasifiwa, watu wote wakathibitisha kwamba wewe umetoa. Hukutoa kwa sababu yangu mimi, hukutoa kwa sababu ya pepo. Inna Allah ashtara minal mu'minina. Kwa hivyo kila kitu lazima kiwe na ikhlasi. Hal unabbiukum bil akhsarina a'mala, si waelezi nyinyi hasara ziliyoko kwenye amali nyingi. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wale ambao kwamba wamepotea mwendo wao katika ulimwengu. Wahum yahsabuna, na wao hudhani annahum yuhsinuna sun'a, kwamba wao wafanya mazuri. Wale makafiri walikiona, na makafiri wote huona namna ile. Walladhina kafaru amaluhum, wale makafiri amali zao ni kasarabin, ni kama mangati. Mangati ni kwenye jangwa, Kwenye jua kali weza kuona mbele kuna maji, kumbe ni reflection ya pale yale, hakuna maji pale. Ndio kafiri anavyoona kwenye nini amali zake. Yahsabuhu dhamanu maa, yule mwenye kiu huona ni maji. Hata idha jaahu lam yajidu, akifika hakuna maji. Wa wajada Allahu indahu fawafahu hisabahu, Mwenyezi Mungu ataona hesabu yake. Mtakufika pale ni kibafte hamnafte, kila kitu, hakuna kitu. Lazima yafanywe mambo kwa imani. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Ulaika habitat a'malum wa fi nari, na motoni hum khaliduna, wataketi milele. Innama yaamuru, hakika si lingine. Ikija inama, hii ni adatu hasri. Kwa Kiswahili hukwambia hakika si lingine, hakuna jambo lolote isipokuwa ni hili tu. Innama yaamuru, hakika mwenye kuamirisha msikiti ni nani? Nani ambaye kwamba yeye afaa kuwa ni khadimul haramaini? Ni nani ambaye kwamba mwenye kusimamia msikiti? Si senti zako, ni man amana billahi. Kwanza amwamini Mwenyezi Mungu, aamini Mwenyezi Mungu, wa bil yawmil akhir, na siku ya mwisho. Wa aqama salah, na akasimamisha swala. Haonekani yeye ati mjenga msikiti, haonekani isipokuwa Idi mpaka Idi, au Ramadhani mpaka Ramadhani, tena kwa saa fulani. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salah, na akasimamisha swala. Makureishi walipoambiwa hivi wakasema, lakini huyu Muhammad hafai kusimamia haya. Kama ingekuwa mwenye huyo Mwenyezi Mungu angeleta hii ni lau unzila hadha alquran ala rajulun min alqaryataini adhim, tungekubali. Angeletwa mtu Walid bin Mughira kutoka Maka, bwanyenye la nguvu, ataguliwe awe yeye ndio, na atoke mtu wa kisawasawa akubaliwae ndani ya Taif. Mwenyezi Mungu asema, ahum yaksimuna rahmata rabbik, nyinyi mwagawanya rehma ya Mwenyezi Mungu. Rehma ya Mwenyezi Mungu ni Muhammad huyu huyu yatima, huyu huyu mnyonge. Nahnu qasamna bainahum maishatahum, sisi twagawanya wenyewe fil hayati dunya. Wa aqama salah, na kusimamisha swala. Huwezi kuisimamisha swala mpaka umwamini Mtume, mpaka upige shahada. Walam yakhsha illa Allah, huogopi lolote isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Kwa sababu baada ya kusimamisha swala ukatoa zaka, ushaingiwa na imani. Walipofika Madina, Waislamu wakataka upesi kupigana jihadi. Anambia Mtume, akamwambia bado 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 bado. Kufu aidiakum wa aqimu salah, fungeni mikono yenu kwanza, kaswalini.
Mpaka ile swala iwaingie kweli kweli. Leo hazisimamishwi swala kisawasawa. Vipi tutanali saada sisi? Kuna misikiti swala za alfajiri huwa ni laini moja, pengine watu watano sita. Kama swala zote zaswaliwa kama swala ya Ijumaa, pale utajua hapa watu waswali, watu wameziata swala. Waamsha watoto, watoa watoto kwenda maskuli, hawaswali watoto kwa sababu watu kuadhiniwa, wale watoto wako nje, waliswali saa ngapi? Hakuna hamu ya swala ndani ya majumba yetu. Ukipita kwenye majumba saa 6 za usiku ni misalsala yaendelea tu, hakuna nyuradi, hakuna swala, hakuna Qur'ani. Walam yakhsha illa Allah, hachewi isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Swala ikishakuingia pale, wamwambia Mungu inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Fa asa ulaika an yakunu. Hii asa ni kwa Mungu, asa kwa binadamu huwa pengine huenda akufanyia asikufanyia, lakini Mungu akikwambia asa kwake yeye ni ndio ashakufanyia. Ukitaka kuna saada wewe ni kutegemea vitu hivi: imani kwa Mwenyezi Mungu na kuswali, kwa ikama swala na kusimamisha swala. Hakuna kitu muhimu kama hicho. Na ukishakuswali wewe ushamwambia Mwenyezi Mungu, mimi naitia ni kwenye dhima yako. Fasa ulaika yakunu minal muhtadin. Mwenyezi Mungu atatuongoza. Mwenyezi Mungu auongoze ummati wetu kwa kusimamisha swala, kwa kusimamisha misikiti, kwa kusimamisha mambo yote ayatakao Mwenyezi Mungu, itupate ile hidaya. Yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuongoza watu, yeye ndio mwenye kutoa hidaya. Sisi sio watu kusema kwamba tuweza kutoa chochote, ni yeye nguzo, tumtegemea Mwenyezi Mungu. Wa bihadha, wassalamu alaikum wal afu minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.